Yes, in part 2 video jinsi ya kuweza kufix zero views kwenye YouTube. So kama una chaneli yako ya YouTube lakini inakuwa na changamoto ya kuwa kwenye trending ama video zako hazifiki mbali, so kupitia namna hii unaweza ukafix hilo tatizo. So make sure kwamba una subscribe, una like, lakini pia una share na marafiki. Twende kazi. Cha kwanza utakiwa kufanya sasa hivi ni kufuata hatua zote ambazo nitakuelekeza. Katika simu yako ambayo ina email yenye YouTube channel yako, utakiwa kwenda katika internet browser yoyote. Sasa mimi nitatumia Chrome. Hapa kwenye Chrome pia utatakiwa uwe umelog in kwenye account yako, kama upata kuona hapa nimelog in kwenye account yangu. So ukishaingia kwenye Chrome, hapa home utakwenda kuandika hapa juu sehemu ya link, utaandika neno studio, utaandika studio.youtube.com. Kisha andika studio.youtube.com, utasubiri ifunguke. So mara nyingi kwa baadhi ya watu inapokuwa inafunguka hii huwa inakuuliza, ile studio inakuuliza wataka ufungue kitu gani. Inaweza kukuambia ufungue kupitia application ama ufungue kupitia app. So mimi nafungua kupitia website ama browser, so kule kwenye YouTube Studio app. So ukishafungua itakupeleka kwenye dashboard kama hivi ambayo itakuonyesha statistics za channel yako kwa muda fulani. Okay. So baada ya hapo wewe acha kushughulika na hayo yote ya juu, utakuja sehemu imeandikwa yenye alama ya setting huku chini, mkono wa kushoto chini, utagusa hii setting. Ukishagusa hii setting pia itakuletea hizi option hapa. Utagusa option ya pili inaitwa channel. Kwenye hii option ya channel uta scroll hapa ambapo itakuwa inakuonyesha resident country, yani taifa unalopatikana, kwamba unapatikana taifa gani. So baada ya hapo unachotaka kukifanya kingine ni ku create tab nyingine hapa juu kwenye hii browser yako. Kwenye hii alama ya jumlisha utaigusa. Ukigusa utaingia Google, utaandika hapa, utasearch zile top tags, utaandika YouTube 2022 top tags. Utasearch hizi tags za YouTube. Kama utakuona hizi tag ambao ni top kwenye YouTube sasa hivi, utakwenda kuzi andika, ambayo mfano ya kwanza ilikuwa ni YouTube yenyewe, ya pili ni video, ya tatu ni vlog, ya tatu ni live, ya nne ni live, kuna YouTube channel, alafu dot, alafu kuna memes dot, kuna switch dot. So utakwenda kuchukua hizi tano ama nne za hapa juu. Kwa tutachukua YouTube, tutachukua video, tutachukua vlog, tutachukua live. So baada ya hapo tutakuja kugusa sehemu hii ni namba 2 hii tab hapa mbele. Tutakuja kugusa kwenye page ya mwanzo tulipokuwepo. So nitakwenda kuandika ya kwanza ni YouTube, halafu ya pili kuna ya pili pale ulikuambia kuna vlog. Na unaweza kuandika parallel yani bila mpangilio. So vlog, alafu utabonyeza next, utaandika live, utabonyeza next, alafu utaandika video, utaenda mbele. So utafanya hivyo mara kadhaa. So tulikuwa hapo tumechukua tag za YouTube, utarudi tena hapa pale tulisearch tag za YouTube. Sasa hivi tutakwenda kusearch tag zingine ambazo zitakuwa ni tag za TikTok. So hapa tutaandika TikTok, TikTok. Unapokuwa una search hizi tag ni kwamba hizi ndio video huwa zinasearchiwa kwenye hiyo mitandao ama maneno maarufu ambayo huwa yanasearchiwa hapo kwenye hizi video, okay? So kama maneno maarufu hayo unaweza ukayapata kwa design hii, utakwenda kuyakopi. Kwa mfano kama hapa kuna hii for you, viral, love, funny, meme na vibe. Utakwenda kuziongeza pale, utagusa sehemu ya hii ya pili, utakuja utaingiza hapa, utaongeza ile vibe, utaenda mbele, memes dot, utaenda mbele, halafu utaongeza nyingine for you, for you, utaenda mbele. Zote zile tags ambazo unaona ni top trending, zile za kwanza, chukua tano za juu. So anza kwenye WhatsApp, no, not so WhatsApp, anza kwenye YouTube, njoo TikTok, njoo labda Twitter na mitandao mingine maarufu. Baada ya hapo kisha zimention, utagonga sehemu ya kusave, utasave.
Ukishakwisha kusave hapo, baada ya muda utaangalia kwenye akaunti yako. Kwenye akaunti yako kule, baada ya muda fulani utaona zile views zitaongezeka, kwa sababu watu wakiwa wana search zile yale maneno kwenye mitandao fulani, inaweza ikawa ni WhatsApp, Facebook, Twitter na Instagram, zitakuwa zinaapia zile za kwako.